Ufugaji wa ng'ombe. Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara, tunaamini unaendelea vyema na juhudi za kuelekea kwenye maendeleo. Leo tukijifunza ufugaji wa ng'ombe kibiashara na faida zake. Sekta ya mifugo ni moja kati ya sekta zilizopewa umuhimu katika kutekeleza mpango wa maendeleo ya taifa wa maendeleo wa miaka mitano awamu ya pili 2016 2017 mpaka 2020 na 2021. Ufugaji wa ng'ombe una faida nzuri sana kama mfugaji atafuatilia sheria na taratibu zinazotakiwa. Aidha, mfugaji na bidhaa zake huokoa fedha za kigeni ambazo zingetumika kuagiza mazao hayo kutoka nje ya nchi. Ufugaji wa ng'ombe ni fursa nzuri sana za kibiashara kwa sababu ya ongezeko kubwa sana la soko la nyama na maziwa karibu katika kila mkoa hapa nchini. Mifugo hutoa ajira, lishe, nishati na hutumika wanyama kazi na kama benki hai. Kwa misingi hiyo, Watanzania hawawezi kukwepa suala la kilimo na ufugaji kwa vile bado ni mojawapo ya vyanzo vikubwa vya kujenga uchumi wa taifa na kuharakisha maendeleo endelevu ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Na sasa tusafiri pamoja mpaka manispaa ya Morogoro, tukutane na mfugaji wa ng'ombe akielezea shughuli yake kwa ujumla.
Mimi naitwa Martin Shem, ni profesa mstaafu kutoka SUA, nifundisha pale miaka 32, na nilipostaafu nikaamua kuwa mfugaji mkulima. Kwa hiyo nafuga ng'ombe wa kisasa wa maziwa na wanyama, na tumeamua sasa kuangalia mnyororo mzima. Kwa hiyo tunafuga, tunachinja, yani ku add value, tunachoita quality meat kwa wateja, kwa sababu baada ya kuona kwamba nyama zinazouzwa si nzuri, yani ile value for money, wateja wanalalamika na wana haki ya kulalamika, wanapewa vitu ambavyo hawavipendi, na serikali nayo inasisitiza watu kufuga kwa kisasa na kuwapa walaji vitu ambavyo haviwezi kudhuru afya zao. Basi mimi nikaona ni kuna business opportunity, lakini hapo humo humo natoa mfano kwa watu wengine. Kwa mfano kukata nyama kwa mashine kuliko kukatia kwenye magogo, kuweka nyama kwenye mafriza na kuzichinja kwa standard za shirika la viwango vya vyakula na TFDA na Veterinary Act zinavyotaka. Tuanze kutoa mfano kwa watu wengine, na naona Morogoro sasa imeanza sasa hivi, watu wameona na inafurahisha kwa sababu na wateja, kuna wengine walikuwa walishaacha kula nyama kwa sababu walikuwa haridhiki na hygiene ya nyama, lakini sasa hivi wanakuja wanakula nyama.
Ng'ombe wanafugwa kwa ajili ya nyama na maziwa, lakini pia hutoa mazao mengine kama ngozi, mbolea na hutumika kama wanyamakazi. Zaidi ya 60% ya ng'ombe hutumika kama wanyamakazi na zaidi ya 70% ya ng'ombe wanaofugwa hapa nchini ni wa asili ambao huzalisha nyama na maziwa kwa kiwango kidogo ikilinganishwa na wale wachache walioboreshwa. Ng'ombe walioboreshwa wamegawanyika katika makundi mawili, wale wanaofugwa kwa ajili ya nyama na wanaofugwa kwa ajili ya maziwa.
Tasnia ya nyama ina opportunity kubwa sana kwa sababu Tanzania ni ya pili katika Afrika kwa mifugo, lakini haifanyi vizuri kama nchi zingine kama Kenya. Utakuta kwamba kwa mfano Wakenya wao wana process, wana market vizuri na wanatumia hata ng'ombe wetu. Kwa mwaka utafiti umeonyesha kwamba wanatumia zaidi ya ng'ombe 300,000 na wanatengeneza Farmers Choice na wengine Farmers Choice wanakuja wanauza hapa, lakini na sisi sasa imefika wakati tuanze kushindana kwenye masoko ya Afrika Mashariki na humu ndani.
Lakini la msingi zaidi ninalotaka kusisitiza ni kwamba hii sekta ya nyama, unlike sekta zingine kama mahindi, mpunga na vyakula, Tanzania huwa hatujawahi, tangu tupate uhuru hatujawahi kupewa msaada. Sijawahi kuona magazeti yanaandika kwamba tumepewa msaada wa nyama. Kwa hiyo inabidi tuipe umuhimu unaostahili. Lakini kuna changamoto nyingi. Malisho ni ya tabu, ufugaji sio wa kisasa, pamoja na sera zipo, na sekta ya binafsi haijawekeza sana inavyostahili, ingawaje sasa hivi naona kuna mwelekeo. Lakini ukiangalia mnyororo mzima, kuna matatizo kama ambayo mara nyingi unakuta middlemen, watu wa katikati ndio wanaofaidi kuliko mfugaji na mlaji. Kwa hiyo tunapoangalia, mimi kwa mfano modo ninayotumia ni kwamba faida iende kwa mfugaji na mlaji. Mimi kama mfugaji nachinja wanyama wangu, wafugaji nao shirikiana nao nawapa bei nzuri, wanauza directly kwangu na mteja anapata kitu kilicho bora.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Lengo kuu ni kuhamasisha vijana ili kuongeza kipato na kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Ili ng'ombe aweze kuzalisha mazao bora ya nyama, maziwa na ngozi, mfugaji anapaswa kufuata kanuni za ufugaji bora ambazo ni pamoja na: 1. Kufuga ng'ombe katika eneo kwa kuzingatia uwiano wa idadi ya ng'ombe na malisho katika mfumo wa ufugaji huria. 2. Kujenga banda au zizi bora. Pia kutunza kumbukumbu za uzalishaji, matukio muhimu ya ufugaji. 3. Kuchagua koo, aina ya ng'ombe kulingana na uzalishaji, yani wanyama au maziwa. 4. Kutunza makundi mbalimbali ya ng'ombe kulingana na umri na hatua ya uzalishaji. 5. Kumpa ng'ombe lishe sahihi kulingana na umri na mahitaji ya mwili. 6. Kudhibiti magonjwa ya ng'ombe kama anavyoshauriwa na mtaalamu wa mifugo.
Umuhimu wa kusindika, moja, unafuata taratibu zilizowekwa na vyombo kama TFDA, TBS na unazalisha kilicho bora. Lakini zaidi mlaji naye anafaidika. Kwa mfano, ukichukua ng'ombe ukamchinja kwenye machinjio yaliyokuwa authorized au yaliyothibitishwa, uhakika wa afya ya mlaji unathibitishwa. Lakini la zaidi, unapata faida zaidi kwa sababu ng'ombe unamchakata katika nyama zenye ubora mbalimbali. Kwa mfano nyama mchanganyiko, kuna steki, kuna sirloin steki, kuna T-bone, na kila moja kwa ubora wake ina bei yake. Kwa hiyo unaweza kukuta ng'ombe anakupa faida maradufu kwa kuweza kumchakata. Lakini ukimweka hata kwenye coolers, chillers na cold room, inaweza kukaa muda mrefu na inakuwa bora zaidi. Kwa mfano ukimweka kwenye chiller, ng'ombe akikaa siku 7, nyama inakuwa laini, huna hata haja ya kutumia toothpick. Na ndio maana unakuta mahoteli yetu makubwa na hoteli za kitalii hawachukui nyama zetu kwa sababu hazijapitia hizo process za kuongeza thamani. Unakuta tuna import nyama nyingi kutoka nje zinazokidhi vigezo vya nyama za mahoteli kama hayo.
Lakini kwa sasa hivi mimi ninavyofanya, hata mahoteli yote hapa Morogoro yananunua nyama kwangu, na watu wanaojua thamani ya nyama wote wananunua hapa kwangu. Kwa hiyo unakuta kwamba nauza bei ya kawaida, lakini namzidi yule anayefanya kwenye bucha, kwa sababu ninapochakata nikaiweka nyama kwenye viwango vyake na bei hata kama ni si ya juu, lakini napata aina mbalimbali na ninaweza nikapata faida bila hata kumuumiza mteja.
Mtamba ni ng'ombe jike aliyefikisha umri wa kupandwa, wastani wa miezi 18 hadi anapozaa kwa mara ya kwanza. Ni muhimu kutunza vizuri mtamba ili kupata kundi bora la ng'ombe. Miezi 3 kabla ya kupandishwa mtamba ni muhimu apatiwe malisho bora, maji ya kutosha, madini mchanganyiko na chakula cha ziada kiasi cha kilo 2 mpaka 3 kwa siku ili kuchochea upevukaji na kuongeza uzito wa mwili.
Karibuni, hapa ni mradi wetu wa ng'ombe wa maziwa. Tuna ng'ombe wa kisasa aina ya Friesian na aina ya Asha. Tunafuga aina mbili makusudi. Actually kuna shamba letu lingine kule tuna wale ambao tunaita crossbreeds, ambao ni mchanganyiko wa ng'ombe wa kienyeji na hawa wa kisasa, kwa sababu wafugaji wengine wanapenda hawa ambao ni pure, lakini watu wengine wanapenda wale ambao ni mchanganyiko kwa sababu hawasumbui. Uzuri wa hawa wanatoa maziwa mengi, lakini utunzaji wao nao ni changamoto. Hapa wanachunga, wakitoka hapa tutawalishia ndani. Nafikiri mtaona hata majani tunayolisha, tunapanda majani na sehemu kwingine tumepanda majani. Tuna mradi wetu huu nafuga hawa ng'ombe, na bahati nzuri kitaalamu mimi ni mtaalamu wa ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo nafuga hawa ng'ombe na nina mradi wa kuzalisha mitamba bora kwa wafugaji. Mahitaji ya mitamba nchini ni makubwa mno, kwamba tunahitaji, utafiti unaonyesha tunahitaji mitamba karibu 60,000 kwa mwaka, lakini Tanzania yote tunaweza tukazalisha mitamba 10,000 tu. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa ya wawekezaji, kwa sababu ukizalisha mtamba mwenye mimba unakwenda mpaka milioni 2.5. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana, lakini inahitaji mtaji na ina changamoto nyingi. Kwa mfano, madawa, chanjo kama za ugonjwa wa midomo na miguu, foot and mouth, nchi hii hakuna, ni aibu kubwa sana na tunateseka. Unakuta kwamba ng'ombe kama hawa ugonjwa ukiingia, kama ulikuwa unapata lita 500 zitashuka mpaka 0. Kwa hiyo wafugaji wanapata hasara kubwa sana, na kwa nchi kama hii kuweza kukosa madawa ni kitendo ambacho kwa kweli kinaumiza wafugaji. Na wito wangu kwa serikali, wafufue kiwanda cha kilichokuwa kinatengeneza hizi chanjo, au wawekezaji wawekeze na dawa za mifugo kwa wafugaji wadogo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kama wenzetu wanapewa ruzuku za mbolea na mbegu, kwa nini mkulima mfugaji asipewe ruzuku ya madawa na mbegu bora za artificial insemination, kusudi tuweze kuzalisha mitamba mengi tupate maziwa mengi? Kwa sababu tunaagiza maziwa mengi kutoka nje wakati tunaweza kuzalisha hapa. Ukienda hata kwenye supermarkets unaona maziwa kutoka Dubai kwenye mchanga, wakati sisi neema tulio nayo tungeweza kuzalisha maziwa kwa gharama ndogo na kupeleka huko huko Dubai kwa Waarabu wakanywa maziwa yetu. Karibuni sana na tawakaribisha muone majani, namna unaweza kupanda majani kwa ubora kabisa, lakini ukapanda na maembe. Kwa hiyo navuna maembe, navuna na majani.
Serikali inafanya juhudi kubwa katika kuleta maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi nchini. Hivyo basi, ni vyema sekta binafsi na wadau mbalimbali wa maendeleo waendelee kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha sekta ya kilimo nchini ili kuongeza mchango wa sekta ya kilimo katika sera ya uchumi viwandani.
Tumsikilize mfugaji akielezea jinsi anavyofanya shughuli zake kwenye sehemu ya kuchinjia mifugo.
Ya, hapa ni machinjio yetu madogo tu, machinjio ya kisasa, kwa kitaalamu tunaita slaughter slab, lakini yanakidhi vigezo vyote kwa sababu kinachotakiwa hapa ni usafi. Natakiwa unapochinja mnyama asichinjiwe kwenye udongo, uwe na maji ya kutosha, vile yanayotoka tumboni uweze kuyaweka na nyama uweze kuitundika. Kwa hiyo unaona tulivyoijenga ni ndogo. Mjasiriamali yeyote anaweza kajenga hii, na vyombo vya serikali vinavyohusika vimekagua kama TFDA, Veterinary Department wamekuja hapa ya manispaa, wote wameridhika. Na tunapochinja ng'ombe tunawatoa shambani kwetu, tunawaleta wanapumzika kusudi wasiwe na stress. Tunawachinja, anakuja mtaalamu ambaye amethibitishwa na manispaa, mtaalamu kutoka Veterinary Department ya idara ya mifugo, anakuja anakagua nyama. Tukimaliza kukagua nyama ndio tunapeleka pale chini ambapo mtaona kwenye mahali tunapochakata nyama. Kwa hiyo kimsingi sio lazima mtu ujenge kiwanda kikubwa sana. Kinachotakiwa ni kujenga sehemu inayokidhi matakwa ya usafi na ikaweza kuhakikiwa na vyombo vyenye madaraka ya kuhakiki vya serikali, na wanakupa kibali, unachinja nyama safi, haina tofauti na kiwanda ambacho ni automated. Lakini mjasiriamali wa kawaida ambaye hana mtaji mkubwa hana haja ya kujenga kiwanda kikubwa. Watu wengi wamefanya makosa, wanawasikia wa consultants wanajenga viwanda vya mamilioni, wanashindwa kulipa. Lakini unaweza kujenga kiwanda kidogo kama hiki, tunaita slabu wala sio abattoir, ukachinja ukakidhi vigezo na ukaweza kutimiza matakwa ya wateja wako.
Uchakataji bidhaa ni muhimu sana katika sera ya uchumi viwandani, kwa sababu baada ya muda tunaamini kutakuwa na viwanda vingi vya uchakataji wa nyama na bidhaa nyingine.
Uchakataji wa nyama ni fursa nzuri kwa uchumi. Tumsikilize mchakataji akielezea mambo mbalimbali.
Hiki ndicho kiwanda chetu kidogo, lakini ni kiwanda kwa sababu kinafuata yote. Sasa hivi tuko wanachakata nyama, ikishatoka kule juu inakuja na gari special, tunapaki hapa, inaingia ndani, wanaiheng, unaona viyoyozi hivi, inalala kusudi ile ichuruzike damu, halafu baadaye wanaikatakata, wanaichakata yani katika zile gredi zinazotakiwa, na nyama inaweza ikatunzwa. Nafikiri umeona kuna chila, kwa hiyo inaweza kakaa hata siku 4-5. Na pale chini, kwa chini unaona kuna chumba cha wafanyakazi wataalamu wetu kubadilishia nguo na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunafuata taratibu zote zinazowekwa na TFDA. Na kwa kweli ukiangalia watu wanafikiri wanaposema nchi ya viwanda, nchi ya viwanda sio lazima viwe viwanda vikubwa. Sisi tunaamini na hiki ni kiwanda. Na mimi huwa nasema hata mtoto anaanza kutambaa ndiye anatembea. Kwa hiyo tunaanza taratibu, baadaye soko litakavyotuonyesha tutajenga kiwanda kingine.
Kabla ya kufanya shughuli ya mifugo, tunaomba uzingatie yafuatayo. Moja, ni lazima utafute na ujue soko la bidhaa yako. Mbili, tembelea banda lako kila mara, kwa sababu mbolea ya kwanza shambani ni mguu wa mfugaji, na usifanye shughuli za ufugaji kwa kutumia simu kila muda, yaani nenda mwenyewe shambani. Tatu, waone wataalamu wa ufugaji ili kukusaidia na kukuongezea ujuzi.
Tunapenda kuwashawishi kila familia kufuga japo ng'ombe mmoja hapa nchini. Jambo hili litachochea sana upatikanaji wa maziwa bora, nyama nzuri na maendeleo kwa kila kaya. Pia tutachangia upatikanaji wa maziwa kwenye viwanda vinavyosindika maziwa hapa nchini na tutakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuwaunga mkono katika shughuli za kujiletea maendeleo.
Vijana ni kundi muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Tumsikilize mtaalamu kuhusu ushauri anaotoa kwa vijana.
Na kwa vijana, mimi naona ni fursa kubwa sana kwa vijana kuingia kwenye mnyororo huu wa nyama, kuanzia kuzalisha na hasa kwenye marketing. Kwa mfano, kama mimi ambaye na process, na wa encourage vijana badala kuniomba ajira wajiajiri, waje tukubaliane, niwauzie kwa bei ya jumla, wakatafute masoko, kwa sababu kuna mahali mimi siwezi kufika, wao wanaweza kufika. Kwa hiyo wanaweza wakaja kama watu wanavyouza sukari. Viwanda vya sukari vikitengeneza sukari, sio kwamba ndivyo vinavyouza sukari. Kuna watu katikati, mnyororo mzima, kuna wafanyabiashara. Unaweza ukafungua duka hata Coca-Cola iko Atlanta, lakini tunaona maduka ya Coca-Cola hapa. Kwa hiyo vijana wachangamkie hii, na nafurahi kwamba vijana wengi sasa hivi wanaanza kuelekea kwenye kilimo, kwa sababu kuna mmoja ameniambia kwamba anaweza kavaa shati mwaka mzima, lakini kula lazima ale kila siku. Hiyo inatosha, inaonyesha opportunity kwamba watu watakula na wanangependa vitu vizuri. Kwa hiyo watu waende kilimo, sio ufugaji tu, hata kwenye kilimo cha kawaida, kilimo cha mboga, samaki, kila mahali vijana wachangamke, kwa sababu sisi wazee tunazeeka. Sasa nani atachukua hii kazi akaifanya? Ni vijana, na wataweza kuifanya. Vijana wengi wasomi, na unaweza kukuta anaajiriwa lakini hawezi kupata kipato cha kama angeweza kujiajiri kwenye hii sekta. Unaweza ukapata pesa maradufu. Wasiogope, waweze kuthubutu, na sisi tuko hapa kuwashauri.
Vijana tuchangamkie fursa zilizopo kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi nchini. Kilimo cha majani kwa ajili ya wanyama wanaofugwa kama ng'ombe ni fursa nzuri sana kuongeza kipato, ila jamii kubwa haina taarifa hiyo. Miezi michache iliyopita, wafugaji wengi waliathirika na ukame uliojitokeza kwenye baadhi ya maeneo, ila kwa wafugaji wanaolima manyasi hawakuathirika sana. Hivyo basi, tunapenda kuwashawishi Watanzania kujihusisha na kilimo cha manyasi kwa sababu ni muhimu sana na kuna soko la uhakika.
Ni muhimu sana wafugaji kulima majani kwa ajili ya mifugo yao. Tumsikilize mfugaji akielezea zaidi.
Huwezi kuwa na ng'ombe bila malisho. Hili shamba letu hapa ni shamba dogo, ni eka 10, lakini tumepanda majani ya Cenchrus ciliaris. Haya ni majani bora hapa kwa ukanda huu, kwa sababu hata ng'ombe akila akikanyaga bado yanatokea, na hata jua likiwaka namna gani. Mwezi mmoja uliopita hapa palikuwa pakavu, lakini hili jani unaona lilivyotoka. Lakini la msingi zaidi nataka kusema na kusisitiza, zao la majani, malisho ya ng'ombe, ndio zao Tanzania halizungumziwi na watu hawajaona opportunity yake. Nafasi na fursa iliyopo ni kubwa sana. Kiangazi hiki kilichopita, nafikiri umeona kote nchi nzima, watu ambao walikuwa wamelima majani wakaweza kuyafunga tunavyoyaita hei, ndio wameweza kuwa na mifugo yao mpaka leo inaishi. Kwa hiyo hili ni zao ambalo mtu ukiwekeza jani kama hili utavuna miaka 10 na kuendelea. Gharama zako ni za kuanzia. Na beri moja ile tunaita cube moja ukiifunga unaweza ukauza mpaka 6,000 kwa beri moja. Sasa Kama unaweza kupata tani 6, tani 8 kwa eka, ni shilingi ngapi? Hata usipofuga, biashara yako ikawa ni kuuza majani tu. Msimu uliopita watu wengine walikuwa wanaenda porini, wanachukua takataka wanafunga, wanawapelekea wafugaji Dar es Salaam na hapa Morogoro na kwingine kote, kwa sababu ng'ombe walikuwa wanaanguka. Na hiyo yote imetuamsha wafugaji. Tuamke, tusikilize hata polisi za serikali na miito ya serikali. Wizara ya Mifugo wamekuwa wanasema sana, Tanzania Dairy Board imesema tuanze kuwekeza katika majani ni zao. Nimekuwa nawaambia kwamba tuna import mpaka maziwa kutoka Uarabuni, Saudi Arabia, Dubai. Wao majani wana import kutoka Sudani, yanafungwa, yanawekwa kwenye meli, yanapelekwa Dubai na Uarabuni. Wanatengeneza maziwa kwa gharama kubwa, wanatuletea sisi, wakati sisi tunapata mvua sehemu zingine misimu miwili. Kwa hiyo mtu unaweza ukalima majani kama zao, kama watu wanalima kahawa, na yako majani ya aina nyingi kuendana na misimu tofauti. Kwa mfano hayo ya alfalfa, ukiweza kumwagilia kila wiki mbili, unaweza ukavuna, ukafunga, ukaweka kwenye malori yako, ukaweka kwenye meli, ukaexport mpaka Saudi Arabia. Lakini hakuna haja ya kuexport, hapa hapa nchini unaweza bado ukauza.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za ufugaji wa ng'ombe. Gharama hizi zinaweza kukusaidia kukupa mwongozo kwenye mradi wa ufugaji. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine.
Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu ufugaji wa ng'ombe. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, WhatsApp na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program.